KBC Channel 1, at Radio Taifa FM, at Dorah Manya au at Rashid Mwamkondo mwenzangu ambaye yuko upande wa pili wa Radio Taifa. Na iwapo pia utakuwa na maswali, tunakusihi basi ukaelekeze katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Dorah Manya, bila shaka karibu sana. Na msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba kwa muda sasa gharama ya elimu ya juu imekuwa ikiongezeka, na labda hapo nyumbani upo na hata uko katika kikundi kile tunaita cha WhatsApp, umeitisha mchango ili kwamba mtoto wako akaweze kwenda katika chuo cha kiufundi au hata kwenda katika chuo kikuu. Na serikali pia kwa upande wake imesema kwamba imejaribu iwezavyo kuhakikisha kwamba inalainisha ufadhili wa elimu ya juu ili wale ambao wana mapato ya chini katika jamii wakaweze kumudu gharama ya maisha. Na wakati huo huo tukumbuke pia kuwa vyuo vikuu vimekuwa vikishindwa baadhi yazo kujisimamia, na mara kwa mara vimekuwa vikililia serikali kwa misaada ya kifedha. Na tumeshuhudia pia baadhi ya vyuo hivyo vikiweza kufunga matawi yao kutokana na ugumu wa kuendesha shughuli katika vyuo hivyo. Na ndio maana hii leo tumemwalika FCPA Charles Ringera ambaye ni afisa mkuu ama CEO wa HELB, ukipenda halmashauri ya upeanaji mikopo, ambayo pia tutakuwa tunazungumzia masuala hayo hapa katika studio zetu, na tutakuwa tunaangazia masuala ya ufadhili wa elimu ya juu. Andamana nasi tukaweze kuzungumza zaidi. Karibu sana mgeni wangu katika studio zetu.
Asante Dora.
Uko salama?
Niko salama kabisa. Asubuhi njema huonekana mapema.
Ndio.
Aya, na nimeiona kweli.
Asante. Na nikikuona hivi najua utajibu maswali yote ambayo Wakenya wako nayo, na because najua pia uko kati ya wale ambao wako sana katikati haya masuala ya mfumo mpya ya masuala ya ufadhili. Hebu tuanzie pale. Tofauti ya mfumo mpya ufadhili ya elimu ya juu na ule wa kitambo ni gani?
Kwanza, asante Dora. Kwanza wacha tuangalie zamani vile ilikuwa inaendeshwa. Zamani ilikuwa inaendeshwa na ile inaitwa DUC, Differentiated Unit Cost, ambapo ilikuwa serikali igharamie 80%, alafu mzazi ama Higher Education Loans Board igharamie 20%. Na hiyo DUC ni ile ilikuwa imeamuliwa na kitambo mwaka wa 1989. Kwa hivyo ni kama 32 years kwa sasa hivi. Na ukiangalia venye serikali imekuwa ikifadhili ile yake ile 80%, ni kwamba haijakuwa kabisa, haijaweza kufika hapo. Mwaka wa ule wa 2018, 2016 ndio tulienda vizuri, tukaweza kufikisha hiyo 80%, tukaweza kulipa 66%. Kufikia mwaka jana ambao uliisha tarehe 30 mwezi wa 6, tuliweza kufikisha hiyo kama 48%. Tungeendelea na huo mfumo, ingekuwa ya kwamba hii mwaka tungefadhili vyuo vikuu badala ya 80% tungewapatia 35%. Na kwa hivyo serikali mpaka ikafikiria hii maneno ambayo inaendelea kwa vyuo vikuu na vyuo anuai, tutafanyaje ndio tuweze kubadilisha. Ukiangalia pande ile nyingine ya 20% ambayo ni mkopo wa Higher Education Loans Board, mwanafunzi tulimwanzia mwaka huo wa 10 na 26, I mean 2016 tuliweza kufikisha average ya 45,000 kwa mwaka moja, lakini ikaendelea kudidimia mpaka tukafika 37,000 kwa huu mwaka ambao umepita. Na kwa hivyo unaona hatungeweza, hatujawahi fika pahali ambapo tulikuwa tumeamulia serikali iweze kufika. Ukiangalia vyuo vikuu vingi ni vile viko na shinda venye umesema ya kifedha, venye umesema. Kama umesikia maneno ya Egerton University, umesikia maneno ya Technical University of Kenya, ambapo ndeni ya wale watu wa KRA imekuwa ngumu sana kuweza kulipa. Na ni kwa sababu school fees hailipwi kulingana na vile inatakiwa kulipwa. Na kwa hivyo mfumo mpya ukakuja na ukasema ile program cost ni pesa ngapi. Kwa hivyo tuseme DUC ilikuwa 120,000 kupeleka Ndora shule. Lakini mfumo mpya ikasema, lakini kwa ukweli Ndora anatakiwa kusoma na pesa ngapi kwa mwaka? Hiyo tukaona ni kama 200,000 hivi. Na ndio serikali mpya ikikuja ikasema hiyo 200,000 mpaka ilipwe liwe liwalo, na ndio tuweze kutoa ile shinda iko kwa vyuo vikuu ya kifedha.
Na ukiangalia zile barua ambazo unasema WhatsApp group mingi ni kuchanga pesa, mzazi amestuka na ile pesa imewekwa pale, lakini kitu hajajiuliza italipwaje. Ukiangalia zile vikundi tunaita vulnerable na extremely needy, au hakuna pesa watatoa kwa familia yao, na nitakuwa nikiongelea yao kwa mapana tunapoendelea. Lakini wale wengine, wale less needy and needy, mzazi ataweza kutoa 7%. Sasa ukiangalia ile 7% kwa ule mtoto ambaye anafanya course ambayo ni kama 300,000 hivi kama architecture 345,000, unaona huyo mzazi kwa mwaka anatoa 34,000. Hiyo ndio 7% kwa mwaka. Kwa hivyo kwa semester atakuwa anatoa 17,000. Lakini ukijiuliza huyu mtoto wakati alikuwa kwa extra county school alikuwa analipa pesa ngapi kwa term, unakuta ni kama 52,000. Kwa hivyo elimu ya juu imekuwa cheaper kuliko vile ilivyo kwa secondary, shule za secondary. Kwa hivyo hii mfumo ni vile tu hatujaelewa vile ilivyo, na leo nitaeleza kwa mapana na marefu vile ambavyo hii imekuwa cheaper kuliko vile ilikuwa zamani.
Na hapo ndo nataka ueleze vizuri, maanake tumeona gharama ya elimu ikiongezeka katika vyuo vikuu, vyuo vya kiufundi na anuwai ulivyosema, na sijui inakuwaje kwamba kila wakati gharama inaongezeka licha ya kwamba unatetea mfumo huu mpya ambao unaueleza kwa sasa. Unasema kwamba umekuwa angalau kidogo rahisi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hebu msaidie mtazamaji na msikilizaji wangu kuelewa haswa imekuwa rahisi kivipi?
Kwanza hebu tuangalie ule kulingana na vile vikundi ambazo tunaweka. Kuna kile kikundi tunaita less needy, needy, extremely needy na ile inaitwa vulnerable.
Vulnerable.
Hizo ndio zile vikundi ambazo tuko nazo, kwa vile tutaweka au watoto ambao wanaomba maombi ya kufadhiliwa saa hii. Kumbuka ya kwamba Higher Education Loans Board wakati ilikuwa inapeana loan ilikuwa inagawanya watu kwa hizo vikundi. Ndio sababu wewe Ndora, sababu najua baba yako ni tajiri, wewe ulipata 37,000. Lakini mimi sababu natoka maskini nikapata 60,000.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo kufafanua watoto kwa hizo vikundi already ilikuwa inaendelea kwa mkopo. Lakini ile grant ama saa hii ambayo inaitwa scholarship haikuwa inagawanyisha watoto kwa hizo vikundi. Kwa hivyo hata tukigawanyisha hizo vikundi, na nikwambie kwa jamii ya Kenya leo, hata ukienda wapi utakuta ya kwamba ukiweka kikundi cha watu kama 100 utakuta ya kwamba vulnerable ni kama 14%. Wale wanaitwa extremely needy ni kama 14%. Wale wanaitwa needy ni kama 54%. Wale wanaitwa less needy utakuta ni kama 17% hivi. Hiyo ukiweza kufanya ile kitu tulikuwa tunaita shule normal curve, utaona hiyo ni normal curve ya population ya Kenya. Kwa hivyo tunajua hata tukienda through this process itakuwa hivyo. Now kwa wale ambao wanaitwa vulnerable, government scholarship itakuwa 82%. Alafu loan itakuwa 18%. Wale wanaitwa extremely needy, hiyo itakuwa scholarship ya 70%, ambayo scholarship ni ile pesa ambayo hailipwi tena. Alafu loan itakuwa 30%. Wale wanaitwa needy, scholarship itakuwa 53% na loan itakuwa 40%. Wale wanaitwa scholarship, I mean wanaitwa less needy, scholarship itakuwa 38% na loan itakuwa 55%. Ukiangalia kwa hizo namba, hizo numbers nimepeana, inaonekana venye uko needy ndio unapewa scholarship zaidi, na venye uko less needy ndio unapewa loan zaidi. Kwa hivyo zinabadilishana. Kwa hivyo acha tuchukue for example ule mtoto ambaye ni vulnerable ambaye anaenda kufanya ile taaluma ya medicine kule Kenyatta University. Kenyatta University huwa hii kufanya medicine ni 720,000 kwa mwaka. Hiyo ndio ile unasema wazazi wametatanishwa naye. Kwa hiyo 720,000 government ama serikali imeweza kunegotiate na university, wakasema tutapatie discount because tunawaletea watoto wengi, tupatie discount ya 15%. Sasa ukiweka 15% kwa ile 720, inaonekana huyo mtoto ambaye ni wa serikali anatakiwa kulipa 612,000. Sababu huyo mtoto umesema ni vulnerable.
Tujiulize 82% ya 612 ni ngapi? Na unaona serikali hapo itatuma scholarship ya 501,840. Alafu itampea loan ya 18%. 18% ya ile 612,000 ni 110,160. Sasa school fees yote imelipwa. On top ya hiyo kuna ile mahitaji ya mtoto usaili yako pale. Huyu mtoto sababu ni vulnerable, tutampatia kwa mfuko yake 60,000. Hiyo itaingia kwa mfuko yake ndio iweze kumgharamia. Lakini najua wengi wanasema na wale wanajilipia 7%. Kwa hivyo acha tuchukue hata same example, lakini wewe ni less needy ambayo unatakiwa kulipa 7%.
7%.
Tuseme school fees bando ya Kenyatta University ya kufanya medicine ni 720,000. Serikali imenegotiate 15%. Kwa hivyo fees ambayo inatakiwa kulipwa ni 612,000. Wewe utapata scholarship ya 38%. 38% ni 232,580. Hiyo serikali italipa direct kwa shule. Alafu wewe tukupatie mkopo ya 55%. Kwa hivyo kwa mkopo tutatuma shule 336,600 kwa mkopo.
Okay.
Alafu wewe mwenyewe mzazi anatakiwa kulipa kwa mwaka 42,840. Huyu mtoto pia tutampatia upkeep kwa mfuko yake ya 45,000. Sasa ukiangalia ile 45,000 tumempatia na ile mzazi anatakiwa kutoa 42,000, unaona ni kama zina balance. Kwa hivyo hata huyu unaita less needy, actually amelipiwa na serikali kila kitu. Sasa hii ni gharama kubwa kuliko vile ilikuwa, ama ni gharama rahisi kuliko vile ilikuwa? Asante.
Kizungumkuti kiko hapo sasa, kuweza kuelewa. Najua nataka kunywa maji moto kidogo. Inaeleweka. Kuna swala hapa linajitokeza vizuri na umetaja wakati ambapo serikali ilikuwa inakuja na mfumo huu mpya na wakaweka watu katika vikundi vinne ambavyo umesema yule ambaye anahitaji zaidi, ako anahitaji, and the needy, the less needy, extremely needy na vulnerable, na umezungumzia vizuri. Lakini sasa mtajuaje kwamba mimi Dora niko less needy na ndugu yangu Rashid yuko vulnerable, ili kwamba kusiwe na ile tunasema katika Kiingereza unfairness, kwamba kila mtu apate ile posho ambayo anahitaji, ijapo katika hii mikopo ama katika huu ufadhili? Mnatofautisha vipi kujua kwamba huyu kabisa yenyewe anahitaji sana kuliko huyu mwingine?
Asante Dora. Kwanza tunakupatia opportunity ya kusema vile ulivyo. Baba yangu ni hivi, anapata mapato hii kwa mwaka, na yeye anaajiriwa hapa, ako na watoto wangapi, sisi tunatoka wapi, mimi nilienda shule gani, ile ya kimsingi na ile ingine ya sekondari. Hizo zote maswali tunauliza, lakini hata kama tukuulize tunajua tayari. Kwa hivyo tumechukua information sababu tuko connected na NEMIS.
Mnajua aje?
NEMIS tunajua ile shule ambayo ulienda kulingana na index number yako. Tumeconnect na KUCCPS. KUCCPS already imetupatia information ikatuambia Dora tumemchukua aende KU akafanya communication. Tukiangalia Dora kwa KUCCPS tunajua alienda shule gani, baba yake ni nani, sababu NEMIS iko na hizo information zote sababu ya ile birth certificate ambayo uliweza kutumia. Kitu kingine kubwa ya kuvalidate ni ile tunaita kama ulikuwa unaweza kuwa ulikuwa private school lakini ulikuwa umetumia scholarship.
Scholarship.
Sasa ile scholarship lazima uupload ile barua ya kusema mimi nilitumia scholarship kwenda hii private school. Kwa hivyo tutakuwa tumejua tayari huyu ni ninde, lakini alikuwa private school na hii nindiness yake iligharamiwa na mfadhili fulani. Kwa hivyo information tuko nayo tayari. Kuna information nyingine tuko nayo, Kenya Revenue Authority, your tax returns. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Dora huwa analipa kiwango hiki cha kodi. Kwa hivyo tunajua exactly which bracket uko nayo.
Kuna wale wana file nil returns, lakini tusiende hapo.
Hapo hapo kwa new returns pia tutaona. Pia tuko na validator mwingine anaitwa Kenya National Bureau of Statistics. Huyu naye anatupatia PPI, what you call Poverty Probability Index, mpaka kwa ile kijiji yenyu ile local. Tuseme unatoka Kiambu. Kiambu is a rich county. So haiko marginalized county. Lakini tunajua ya kwamba ukitoka Kiambu na utoke Ndeiya, Ndeiya PPI yake iko juu zaidi.
Kwa hivyo ukituambia wewe ulikaa Ndeiya, ukasoma Ndeiya na ulienda shule hapo, tunajua ya kwamba PPI yako iko juu. Kwa hivyo hiyo ni validity nyingine tunaangalia. Tuko na National Employment Authority, NEA. NEA inatupatia wale waajiri wote na nani wameajiri. Kwa hivyo tunaweza trace guarantor ama parent kwa National Employment Authority kama huko huko. Tuko na validator wengine kama Mobile National Operators kama Safaricom, Airtel, Telcash. So kwa hivyo tunaweza kuangalia assessment yako ya credit facility. Tuko na mwingine anaitwa NHIF. NHIF wewe unalipanga 500, 300 ama 1700. Hiyo inatupatia idea ya kwamba pahali huko. Tuko na mwingine ambaye anaitwa Safety Net Program. Safety Net ni wale watu wana cash transfers ya wazee, wale wame retire, wameenda nyumbani. Kwa hivyo kwa hao wazee tukipata, tunajua wewe kweli unategemea serikali kuishi. Kwa hivyo huyo pia tuna validate na yeye. Tuko na mwingine anaitwa National Transport Safety Authority, NTSA. NTSA inatuambia wewe ulisema baba yako ni peasant farmer. Lakini tukiangalia kwa NTSA, huyu peasant farmer ako na gari, ako na combine harvester, ako na tractor, ako na
Kuna gari. Ukulima anaweza kuwa ilikubali.
sawa sawa, lakini kwa hivyo hauko kwa wale wanahitaji zaidi. Kwa hivyo hauko kwa hiyo kikundi ambayo ulikuwa umesema wewe ni kikundi. Sababu kila mtu kwa mkopo alikuwa anasema baba yangu ni peasant farmer. Hii peasant farmer ukiingia kwake unakuta ako na tractor, ako na Land Rover, ako na hiyo yote ambayo tutakuwa tukiangalia.
Okay.
Kwa hivyo hizo ndio vile ile validation tutakuwa tukifanya.
Najua muda unasonga na tuko na muda mfupi. Mtazamaji wa KBC Channel 1 na msikilizaji wa Radio Taifa, tunazungumzia ufadhili wa elimu ya juu. Kumekuwa na minong'ono hapa na pale kwamba sasa mfumo mpya kidogo unatatiza, na ndio sababu hii leo tunaangazia swala hilo angalau tuweze kuelewa kwa undani tena kabisa. Kwa hivyo kama una swali lako liweke pale katika mitandao yetu ya kijamii, na studioni tunaye FCPA Charles Ringera ambaye ni afisa mkuu wa HELB kutusaidia kuelewa mambo haya. Nirejee kwako tena mgeni wangu hapa studioni, na kwa miaka mingi tumeona kwamba ninyi kama HELB na wewe ni kiongozi, mmekuwa mkipeana mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu bila kuzingatia hata kwa undani hali yao ya kifedha na mwanafunzi huyo. Utakuta kwamba mfumo wa upeanaji wa mikopo ya elimu ya juu umebadilika sasa. Je, sababu ambazo umeeleza zinatosha ya kujustify kwa nini umebadilisha huo mfumo?
Dora, asanti. Tungeendelea vile tulikuwa tunaendelea zamani, vyuo vikuu zingefunga. Jambo la pili ni kwamba wanafunzi wetu walikuwa wanapata tabu nyingi sana wakiwa shule. Kuna kitu KU anasema kuinama. Kuinama ni kukosa, ukiona lunch imefika na una kitu ya kununua lunch unainama, inapita. Na tukaona hata malnourishment imekuja kwa shule zetu. Kwa hivyo kuconcentrate pia kukaa kwa class ikakuwa shinda. Huku university inafunga, huku mtoto ama mwanafunzi anapata shinda ya kusoma. Na ndio tukaona ni mzuri kwanza tuone ile permanent sustainable solution ile ambayo itaweza kuwekwa kwa hii mfadhili wa mfumo mpya, ndio iweze kushughulikia mtoto ambaye ako shule na pia universities zirundi kwa hali yake ya kawaida kifedha. Ukiangalia kufikia June mwaka jana, mwisho wa June, vyuo vikuu vilikuwa na madeni imefika bilioni 61. Na hiyo madeni ni ile iko kwa pension, ile iko kwa KRA, ile iko kwa NHIF, bank za loan, sacco loans, hizo zote hazikuwa zinalipwa. Kwa hivyo huu mfumo kwanza unatoa fedha kwa kiwango za bilioni 20 kwa shule, kwa universities. Kwa hivyo ukiangalia hiyo bilioni 20, sababu inaingia directly kwa shule, inaonekana ya kwamba universities sasa ziko na new cash flow of about 20 billion.
Kumaanisha kwamba yale matatizo yao ya fedha huenda yakapungua katika mfumo huu mpya.
Pole pole hiyo matatizo tunaona itaendelea kupungua. Kumbuka ya kwamba continuing students our second year, third year, fourth year, au wanaendelea na shida zao zile zilikuwako, lakini hao wapya mpaka gharama yote ilipwe, kumaanisha ya kwamba kwa hiyo 20 billion ukisema saa hii ndeni iko 60 billion, itachukua kama miaka 4 hivi ambayo hao wako shule saa hii kumaliza ile ndeni ya 20 billion within 3 years, hiyo madeni yote ya universities imeisha. Kwa hivyo huu mfumo ni mpya una actually Wanaleta pesa, fedha zaidi kwa universities kuliko vile fedha ilikuwa kwa zamani. Yeah.
Na pale pale tumefahamu kwa miaka mingi pia tunapozungumzia masuala ya HELB sana sana tunaangalia vyuo vikuu. Nimetembea sana katika vyuo vya kiufundi na vyuo anuai. Kuna wale wanafunzi wanazungumzia pia kuhusiana na masuala ya HELB, wengine wanasema kwamba hawapati, wengine hawajui jinsi ya kuipata. Labda hebu zungumza pia kuhusiana na ufadhili, masuala ya HELB kando tu na vyuo vikuu. Sasa katika vyuo vya kiufundi wanafaidi vipi?
Kama mwaka jana, na hiyo shinda ni kweli, kama mwaka jana HELB haikuweza ku support 140,000 student. Hao ni wengi wakiwa university na wengine wakiwa vyuo anuai. Na hiyo ni kulingana na budget ile ilikuwako. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji extra budget ya 3.2 billion ndio tuweze kusupport our 140,000 ambayo hatukuweza kufadhili mwaka jana. Kwa hivyo kwa mwaka huu ukiangalia takwimu zetu zile statistics ambazo tumepatiwa na National Treasury, utaona ya kwamba budget ya HELB imeongezwa kutoka 17 billion ile ilikuwako ikafika mpaka 40.3 billion. Hiyo ni kumaanisha wale ambaye hatukupatia, wale 140 hatukupatia kakitu la mwaka jana, mwaka huu sasa tumewapangia ya kwamba wataweza kupata kakitu. Na ndio la mwaka jana hatukuwapatia, hatuku decline loan, tuliwapatia, lakini tuliwapatia zero ndio waweze kuapply hii mwaka kama wanafunzi ambao wanaendelea. Kwa hivyo tumewapangia kwa hii mwaka, kwa budget hii mwaka tumewekea ya kwamba wataweza kufadhiliwa na Education Loans Board.
Mfumo ni ule ule katika vyuo vikuu ambao tunasema vulnerable, needy, wale ambao wana mahitaji sana, wengine kidogo wanajiweza. Mtatumia ule mfumo tu katika pia vyuo vya kiufundi na anuai.
Kumbuka nilikwambia kwamba Dora, kutoka kitambo HELB imekuwa ikipeana na ule mfumo wa ile vikundi vinne ambazo ziko. Ile kitu ilikuwa inapeanwa hivyo ni scholarship. Scholarship ilikuwa flat rate kwa kila mtoto ambaye ako university, kulingana na ile course unafanya, ilikuwa flat rate. Lakini sasa hao ndio wanawekwa kwa hizo vikundi ambazo tuko nazo. Lakini HELB itaendelea na kugawanya na zile zile vikundi, lakini sio na rate ya hii 60,000 tumesema kwa vulnerable, lakini itakuwa na ile vulnerability yako ndio itatuambia kama utapata 37,000 ama utapata 60,000. Yeah.
Tunaendelea vizuri, manake naona maswali ni mengi yanaanza kuingia ingia tu, na tukisalia pale pale, rais amesema, serikali imesema kwamba wanajaribu sana kulainisha mfumo wa elimu hapa nchini, sana sana elimu ya juu. Sijui kama unaweza kuzungumzia mikakati ambayo inawekwa kando tu na kuweka makundi haya katika viwango tofauti, kwamba huyu anahitaji sana na huyu hana hitaji sana. Mikakati gani nyingine ambayo serikali inatumia kuhakikisha kwamba ufadhili katika vyuo vikuu ama elimu ya juu inaweza kutekeleza ipasavyo?
Kwanza ilikuwa ku make sure ile pesa ambayo actual program cost imelipwa kwa university. Hii ilikuwa jambo muhimu kabisa, na ndio ukaona serikali pia ikaongeza hiyo pesa ambayo imeongeza kama 34 billion, ile pesa mpya imekuja kwa higher education sector. Kwa hivyo kwa budget hapo tunafikiria hapo imekuwa sawa kabisa, lakini vyuo vikuu pia vikaambiwa vifanye kitu inaitwa cost management na income generation project, zile ambazo kwa zile ile kazi wanafanyanga kama research for example na consultancy, zile ambazo wanatakiwa kufanya ndio waweze kuattract new funding. Kwa hivyo leadership ya universities, ile challenge wamepewa ni kuona vile wanaweza jitegemea for sustainable development into the future. Na ukiangalia sana sana ile job ambalo lilikuwa limetengenezwa la kuorganize governance na financing kwa education, ile job la Professor Munavu, ile kitu muhimu wamefanya na universities kwanza ni kuona vile universities wanaweza jitegemea bila kuangalia hazina kuu kwa kujiendeleza kwa mara kwa mara, na ndio wasiwe na salaries ziwe zinachelewa. For example, tumejifikiria tukasema kwa hii research and consultancy, hizi project mingi za serikali, inawezekanaje universities, sababu yao ndio wanafunza hii maneno, wanaweza kuwa involved kwa hii research or even design? Kama ni barabara ndio wanafanya design, na ndio Contractors wakikuja wanatumia watu. Kwa hivyo kuna many income generation projects zile ambazo kwa reforms za universities ambazo zimeproposiwa na ile jopo la Munavu.
Kwa hivyo ikitekelezwa, vyuo vikuu na vya kiufundi havitakuwa na matatizo sana, eh? Angalau wataweza kujistahimili kidogo.
Ya kifedha watajisimamia kabisa.
Kabla tuelekee upande wa pili, tupokee maswali mawili matatu kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji. Hii mikopo ya HELB, tukiangazia vizuri, tunajua ni mkopo si wa bure. Labda ijapo katika masuala ya kurejesha zile pesa, kiwango kipi mwanafunzi anafaa kurejesha labda akishamaliza masomo yake?
Asante Dora. Kwa ule mfumo mwingine, ule mwanafunzi tuliona amegraduate na pesa ya juu kabisa ni kama 450,000 hivi. Lakini ukiangalia hii mfumo mpya, mwanafunzi ule anafanya tuseme taaluma ya medicine, huyo mwanafunzi ataweza kugraduate na about 1.8. Kwa sababu hao wanafunzi wa medical, unajua, kumbuka wanakaa shule kwa miaka 6. Kwa hivyo kwa hiyo miaka 6 itakuwa kama 1.8. Na kulingana na vile inalipwa, hatuoni kama kutakuwa na tashwishi kubwa kulingana na ile pesa tumempatia. Kwa sasa hivi performance ya ile loan book ni iko kama 75%. Kwa hivyo 75% ya wale tuliwafadhili wanalipa mkopo kisawasawa. Tuko na shida na kama 20, kama 25% au tuko na shida nao na tunaendelea kuwatafuta. Kwa hivyo kwa hii mfumo hatuoni kama kutakuwa na any different arrangement. Lakini kuna venye tunafikiria kama board. For example, tunakupatianga miaka 10 ya kulipa ile mkopo ambayo tumekupatia. Kwa sasa hivi, sababu tumeona hiyo imepanuka, board inafanya research kwa sasa hivi na hiyo kazi imepatiwa consultant kuonesha hii 1.8 utaweza kulipa namna gani. Kwa hivyo utaona kama UK wanachukuanga 30 years kulipa mkopo ya university. Kwa hivyo hata sisi utaona soon pengine hiyo tuta lengthen kutoka 10 years maybe to 20 years kulingana na vile consultant ataweza kutuambia vile ambavyo ni ile namba ambayo itakuwa ya kuwa sustainable fund ya HELB. Yes.
Na kuna wale utakuta kwamba wamehitimu ndio, lakini hawajapata kazi, ama pia wanafanya kazi lakini wanapata mapato ambayo yako chini kidogo. Na iwapo mwanafunzi alishafuzu lakini hajapata kazi, atalipaje huu mkopo wa HELB? Na kama kuna mbinu za labda kuwafuata wale ambao kidogo wana matatizo ya kulipa. Tuanze na huyu mwanafunzi ambaye amemaliza, amehitimu, muda wa kulipa umefika, lakini hajapata kazi, anafanya vipi?
Kumbuka kazi na kulipa mkopo ya HELB ni tofauti kabisa, ni separate. Sisi tunakupatia ufadhili kwa ile miaka uko shule, tuseme kama ni miaka 4, alafu tunakupatia mwaka ingine moja ya kitu tunaita to settle in life. Kusettle in life sio kutafuta kazi peke yake, hata wewe unaweza kuwa mwajiri. Pengine umeanza kazi yako na una ajiri wengine. Kama wewe Dora, pengine unaweza olewa na mtu mwingine, na huyo mtu kama vile Biblia inasema, mandeni yako itakuwa mandeni yangu, watu wako watakuwa watu yangu. Kwa hivyo anaweza chukua hii. Kwa hivyo tunasema mwaka moja ya kusettle in life. Hiyo ndio muhimu, ile hii pesa tunapeana, sio kupata kazi. Lakini tunasema ama kama hujapata kazi, ni muhimu sana pia kuona umekuja kutueleza bado mimi na hustle. Kwa ile hustle yangu napata, shika hii 100. Na hiyo penalty ile ambayo tunaweka kwa account, hiyo penalty itakuwako. Kwa hivyo settling in life does not mean ya kwamba wewe umepata kazi. Na ndio ukaona tukaenda kwa ile vyuo anuai. Vyuo anuai ni wanajitegemea, wanaajiri watu wengine. Sababu ukienda pale Dagoretti utakuta hao watu ni graduate ya vyuo vya anuai na wameanza kuajiri watu wengine, wameanza kujitegemea sababu ile ni skill. Na ndio tukaingia kwa vyuo anuai na fujo kubwa, ndio tuweze kuona wale watu wameanza kulipa mapema.
Bwana Ringera, utakubaliana nami kwamba tatizo la ukosefu wa ajira Kenya lipo sana miongoni mwa vijana. Wamesoma, utaona hata katika mitandao, mwingine ameamua sasa atafute tu mbinu, andike Mahali aseme natafuta kazi. Yaani mtu amepata kama miaka 10 hajapata kazi. Na unasema kusettle in life si kupata kazi, na anahitaji kuwapa pesa zenu. Jamani, mbinu ni gani angalau watu wasiingie katika msongo wa mawazo na mambo mengine, manake anajua kwamba ile HELB inamwandama tena kabisa. Nimesikia watu wakisema kwamba wengine wanaogopa huenda vitu vya kwao vikakuja kuuzwa, ng'ombe za babake, labda biashara ya mama na kadhalika. Hebu tuweke wazi tu.
Kwanza kumbuka hii loan ni social loan. Kwa hivyo maneno ya kuja kuuza ng'ombe za watu, sufuria za watu, hiyo haiko kwa ile mipangilio ambayo tuko nayo kwa kuengage. Lakini muhimu ni kwamba ukiana ile mikakati serikali inafanya. For example, hii kazi ziko diaspora ni kitu muhimu ambayo hii serikali inafuatilia sana. Lakini wanasema ya kwamba mpaka wakuelimishe kwa hali ya juu. Ile elimu ambayo inapatikana China, America, ndio ile elimu tunataka kupatiana hapa, ndio tuweze kuexport hii labor. Umesikia kwamba kuna shinda huko Ulayani kulingana na labor force, hawana watu wa kufanya kazi. Kwa hivyo tunataka kutengeneza graduate wetu hapa, wale ambao wataweza kuingia kule nje na waweze kufanya kazi na ndio waweze kulipa mikopo yao. Na kwa sasa hivi tuko na mikakati maalum kulingana na embassy zetu zile ziko nje huko, vile tunakusanya ile mikopo wale watu ambao wameweza kuhamia huko wilayani ambao tunaita diaspora. Hii serikali ina focus ya kwamba badala ya kupata 500 billion per year kutoka wale watu wako ulayani, tunataka hiyo iende mpaka 1 trillion. Kwa hiyo 1 trillion ka help kako hapo kidogo kwa wale watu walienda kufanya kazi.
Kwa hivyo huwezi toroka kulipa. Hata ukienda ng'ambo uende wapi?
Kutoroka kulipa, kukimbia unaweza kimbia, lakini kutoroka huwezi toroka kabisa.
Lazima ulipe.
Somehow mpaka tutapatana naye.
Kwa hivyo umeweka mbinu ya kufuatilia wale ambao tunaita kwa Kiingereza defaulters, wanakosa kulipa.
Hizo mikakati zote ziko, na pengine siku nyingine tutaongelelea hiyo mikakati ambayo tumeweka ya wale wanakimbia.
Nataka tujiandae tupokee simu upande wa pili. Kama mwelekezi wangu utaniruhusu, tunaweza kupokea simu chache kutoka upande wa pili. Unapovalia labda headphones hizo tuweze kusikiliza tunayopata upande wa pili. Kuna hili swala pia la zile kosi ambazo zimeonekana kuwa na gharama ya juu zaidi. Kwa Kiingereza pia tunasema STEM courses, zile science courses. Labda kwa nini iwe kwamba kuna zile kozi ambazo kwamba gharama yake iko juu kuliko zile zingine?
Ukiangalia kama kusoma taaluma ile ya medicine, KU kwa sasa hivi ndio wako juu kabisa kama 720,000 kwa mwaka. University of Nairobi wako 638,000 kwa mwaka. Kwa hivyo ndio ile average iko universities mingi hapa hivi. Kwa sababu hiyo iko juu kuliko ule mtu anafanya sheria. For example, sheria ukiangalia Catholic University ni about 238,000. Ukiangalia University of Nairobi ni kama 220,000. Ukiangalia KU ni kama 200,000. Hiyo ni kulingana, ukiangalia humanities haihitaji a lot of instructions. Kwa hivyo unaweza funza class kubwa, kikundi kubwa ya watu. Lakini ukiona zile zingine STEM courses kama engineering, medicine, hizi zinataka almost one to one. Kwa hivyo utakuta class ya medicine for example iko na watoto kama learners about 50 of them. Lakini ile class ya BA law utakuta iko na kama 400 pamoja na mwalimu ni mmoja. Kwa hivyo unaona load ya STEM courses iko higher kuliko ile ingine ambayo ni social sciences ama humanities.
Okay. Twende upande wa pili tupokee simu chache. Rashid Mwamkondo, unanipata?
Bila shaka nakupata katika njia iliyo mufti kabisa nikifuatilia mazungumzo haya ukiwa na afisa mkuu wa HELB. Msikilizaji, basi na wewe fursa ni yako, tafadhali unapokuja hewani kuwa tu mchache wa kuuliza swali na usibambanye bambanye. 0700176699 ndo nambari zetu za moja kwa moja hewani. Una swali lolote kulingana na mazungumzo ambayo yanazungumzwa kwa sasa kuhusiana na ufadhili wa mkopo wa vyuo vikuu? Hello Zinga. Hello Zinga.
Hello. Huyu ni Elija Wafula Chambrogeni Kolikoli Mombasa.
Alright, karibu sana, swali lako.
Swali langu nauliza, amesema kwamba wakati mtoto amefuatiliwa amemaliza anapewa mwaka mmoja ndio aanze kulipa. Pengine mtu ameoa yule dada na pengine wanaende angoja hiyo mwaka aanza kulipa, na hivyo najua.
Asante, swali zuri sana. Halo Zinga,
KBC Channel 1 sikii mnanipata?
swali lako,
Ni Saimo Kakamega. Unaniona kwa TV?
swali lako ndugu.
Halo?
Tunakuona.
Halo Zinga.
Halo, Rashid na Dora, mko wazima?
Naam, tuko salama kabisa.
Naomba msalimie mgeni wetu.
Swali lako.
Swali langu kwa mgeni ni hili. Je, ni mikakati gani ambao wanatafuta hawa watu ambao labda wanaweza hepa wakati wamepewa hii mikopo? Kwa sababu na pia hawa watu hata wale wako huko ng'ambo, labda kuna njia ingine labda wanatakuwa wanatafutwa naye ambayo ni kali kali.
Asante msikilizaji, unapopiga simu hewani huwezi onekana kwenye runinga, kwa hiyo siulize pale kama unaonekana kwenye runinga. Haya, 0700176694. Halo Zinga.
Halo, Rashidi. Huyu ni Dani Longoma.
Yes, swali lako.
Mimi nauliza mbona siku wakati huu nasikia tu school fees ya university imepanda sana, na tena nauliza juzi nimesikia ati unakuta mtoto amepata B kwa maaba kwa mtihani wa nini 4 na anaenda anaambiwa asomee ni ufundi.
Okay. Asante Dora, nadhani nikomee hapa, maana tukiendelea sana wasikilizaji wanasema watataka kuonekana kwenye runinga. Kwako Dorah Manya.
Asante sana Mwamkondo, na bila shaka maswali yapo kwa sana pia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini muda ni mchache. Nafikiri afisa mkuu huyu atarejea siku nyingine kuzungumzia maswala mengi, lakini Bwana Ringera, umepata yale maswali. Mtu ameaga dunia, labda wewe ulimuoa, umebaki uko hai, utaandama ulipe wewe?
Kwanza Dora, hiyo tuko na credit facility, I mean insurance facility against death. Kwa hivyo tukishajulishwa ya kwamba umeaga dunia, tutaweza kwenda kwa insurance and we claim back. Hiyo insurance ina run within HELB. Kwa hivyo hatuna maneno ya kufuata ule ambayo mwenye amekufa ama watu wake ndio waweze kulipa.
Okay. Swali hilo lingine nafikiri ulikuwa umezungumzia masuala wale ambao wanakosa ama wanajaribu kukwepa masuala ya kulipa. Kuna msikilizaji ameuliza swali hili la kwamba, na tuliona hizo lalama kwa baadhi ya wanafunzi kwamba katika ule mtandao wa KUCCPS kwamba nilikuwa nataka kufanya course fulani lakini nimetumwa kufanya course fulani na mambo kama yale. Kuna yule msikilizaji ameuliza inakuwaje katika masuala ya ufadhili katika ile course ambayo hakuwa amechagua lakini ameitwa kuifanya.
Kumbuka ya kwamba zile courses ambazo zimefadhiliwa na serikali ambayo inaitwa government sponsored program iko na minimum entry point. Kwa hivyo kama hukuweza kufika ile minimum entry point, huwezi then pelekwa huko, lakini KUCCPS inakuuliza venye unaendelea kuchagua. Tukikosa ingine unaweza chukua hii ingine, na wewe mwenyewe ndio unasema kama unataka kuchukua ama utachukua. Hii maneno ya selection ni merit based na choice ya student. Mwanafunzi mwenyewe ndiye amechagua kwenda huko.
Kwa hivyo si huwezi ukashurutishwa.
Sio kushurutishwa.
Lakini iweje kwamba umeitwa kufanya kile ambacho wewe mwenyewe uko umechagua?
Sababu wewe huja meet merits za kuingia kwa hiyo program.
Okay. Tuangalie swala hili la bado katika ufadhili, turejee kwa swala tofauti, ufadhili katika vyuo vikuu ambavyo ni vya kibinafsi. Hebu tueleze kidogo ufadhili huu na mfumo huu mpya ambao tunazungumzia, pia unakwenda katika pia vyuo vya kibinafsi ama katika vyuo vya serikali pekee?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba mfumo mpya unasema ya kwamba utafadhiliwa kulingana na scholarship na loan. Sasa zamani hiyo scholarship hata kama ilikuwa kidogo ilikuwa inaenda kwa private universities na pia loan ilikuwa inaenda kwa private universities. Mfumo mpya, vyuo vya serikali peke yake ndio zinapata scholarship na loan. Lakini vyuo private za kibinafsi hizo zitapata tu component ya loan peke yake.
Okay. Kuna mmoja katika mitandao ya kijamii pia ambaye anauliza tofauti ya scholarship na hiyo HELB loan ni gani?
Scholarship ni ya kulipa.
Haitalipwa hiyo, serikali itakiwi haikuulizi ulipe tena. Lakini loan ni ya kulipwa, hata kama ni ya serikali utalipa baada ya masomo.
Okay. Swali lingine ambalo pia linajitokeza hapa, naelezewa kwamba kuna simu ambayo inafaa kupokea upande wa pili. Mwelekezi wangu, kama nimekuelewa vizuri, kuna simu ambayo inafaa kupokea. Asante. Tunapatana vizuri. Kuna swali ambalo lilikuwa linajitokeza hapa pia kuhusiana na masuala hayo tu ya ufadhili katika vile vyuo ambavyo umezungumzia vya kibinafsi, na umesema pia mnaangalia kuna zile ambazo ziko sponsored. Mfumo ni ule ule ambao tuligusia hapo awali, tutaangalia nani ambaye anahitaji zaidi kuliko mwingine
Kwa loan. Lakini scholarship kwa wale wanaendelea haitaangalia hivyo. Lakini mfumo mpya, loan na scholarship yote tutaangalia mahitaji ya mtoto.
Kuna ufadhili wa vyuo vikuu bodi ya vyuo vikuu, tofauti yake na ufadhili huu wa HELB.
HELB inapeana mikopo vile inaitwa Higher Education Loans Board. Ile ingine inapeana scholarship inaitwa University Funding Board. Kwa hivyo ndio inaitwa UFB na ingine inaitwa HELB. Hii ni ya loan, hii ni ya scholarship.
Kabla tutamatishe na dakika kama 3 hivi, sijui kama nitapokea simu nyingine. Rashid, upande wa kwako moja tu, alafu tuweze kumalizia malizia.
All right. All right. Hello Zinga. Hello Zinga. Mwenzetu bado hajakuwa tayari, lakini msikilizaji, bado unayo fursa ya kuweza kupiga simu mbili tatu kwa lile swali ambalo unahisi kwamba kidogo linakukeketa maini katika mazungumzo hayo. Hello Zinga. Hello Zinga.
Halo.
Yes sir.
Mambo vipi?
Kidogo hapa tupatane vizuri. Hello Zinga.
Za asubuhi.
Hello Zinga.
Au bila shaka ni Mboto Barara. Nauliza kulingana vile wanapeana loans hivi kwa watoto ambao wanasoma. Vile wanapiga hesabu wanapata hasara, kuna zingine zimeogelea.
Asante. Simu ya mwisho. Hello Zinga.
KBC Radio Taifa.
Aha.
Dorah Manya, habari ya asubuhi, salimia mgeni hapo studio.
Safi.
Mimi nilikuwa nauliza, naona kwamba serikali haijali vijana sana sana ambao wamemaliza vyuo vikuu, sababu unajua kuna wazee ambao wamezeekea kazi, lakini haipei vijana nafasi kupata hiyo nafasi tena, wengine wameretire tena wanarudi kazi. Mbona serikali
Elkana, swali lako ni lipi? Swali lako ni lipi Elkana?
hii tunauliza, mbona serikali iweke muda wa hao wazee kustaafu ndio vijana wapate kupata nafasi ya ajira?
Asante kwako Dora.
Shukran Rashid upande wa pili, na pia msikilizaji na mtazamaji. Na kwa sababu ya muda kidogo na matangazo ya kibiashara upande wa televisheni, nitaomba kidogo tuage wale ambao wanatazama katika televisheni na tuendelee kumalizia upande wa pili wa redio kuyajibu yale maswali. Kwa hivyo unaendelea kupata shughuli nzima hii na vile vile kufuatilia Gumzo Pevu tukizungumzia masuala ya ufadhili katika vyuo vikuu.